Naitwa David Mgalula, ni bwana shamba wa TAHA mkoa wa Kilimanjaro. Sisi TAHA mkoa wa Kilimanjaro tunahudumia wakulima wote wa kwenye sekta ya horticulture. Tunaposema horticulture tunamaanisha mazao yote ya mboga mboga, matunda, viungo, mimea tiba na mazao ya mizizi pamoja na maua. Kwa hiyo moja ya wakulima wetu, kuna wakulima ambao wana greenhouse, Kiswahili kitalu nyumba. Kwa hiyo unavyoona hii ndio inayoitwa greenhouse au kitalu nyumba. Anafanya uzalishaji wa capsicum, tunaita hoho, lakini hizi ni hoho za rangi. Humu tunazalisha hoho za rangi kwa soko la ndani na soko la nje ya nchi pia. Kwa hiyo tutakuwa zikiiva zinakuwa na rangi nyekundu, lakini kuna hoho pia ambazo zikiiva zitakuwa na rangi ya njano. Zote zimo humu, ni kulingana na uhitaji wa soko ambalo tuko nalo. Kwa unavyoona hapa tumehamisha, ina siku 3 sasa. Ndio unavyoona hii miche yetu ya hoho. Kwa hiyo kipindi tunahamisha, tulihamisha kwa kutumia mbolea, yani tumepandia kwa kutumia mbolea. Na unavyoona tumepanda umbali kutoka mmea mmoja mpaka mwingine, umbali kutoka mmea mmoja mpaka mwingine ni sentimita 50. Lakini tunapanda, tumesema ni double row. Zigzag ni kwamba tunakuwa na mistari miwili. Mstari wa kwanza kutoka mche mmoja mpaka mche mwingine ni sentimita 50. Mstari wa pili mche wake wa kwanza utakaa katikati ya 50 na 50, kwa maana ya sentimita 25 kutoka kwenye mche wa kwanza. Hapa tunapata sentimita 25. Basi hapo mche utaenda kawaida. Kwa hiyo utavyoona ni zigzag, yani hivi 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 zigzag. Hiyo zigzag imewekwa hivyo makusudi maalum kitaalamu kwa ajili ya kufanya kila mche upate eneo lake la hewa na la kujitanua ili uzae ipasavyo. Sawa sawa. Kwa hiyo mche tumepandia mbolea ya kupandia otesha ambayo inakuwa na madini mengi ya phosphorus ambayo ni mazuri kwa ajili ya utengenezaji wa mizizi ya mimea. Baada ya wiki moja, kwa maana ya siku 7 mpaka siku 14, tutatakiwa tuweke mbolea nyingine. Na hiyo mbolea nyingine sana sana huwa tuna drench pia. Kudrench ni ile kuwekea mbolea kwenye mfumo wa maji. Hiyo mbolea calcium nitrate au calcinate tunaweza tukaweka, lakini tunaweza tukaweka pia mbolea yenye madini ya nitrogen, kwa sababu ni kipindi ambacho tunahitaji mmea uwe na afya, lakini mmea utengeneze majani ya kutosha kwa ajili ya kuendelea kujilisha wenyewe. Kwa kawaida hoho, magonjwa ambayo yanaikabili zaidi, tunavyosema magonjwa yanaendana sambamba na wadudu. Kwa magonjwa au wadudu wanaoikabili hoho, kuna wadudu tunaita mites kwa maana ya chawa wekundu na weusi, lakini kuna wadudu wanaita thrips. Kuna vidudu vinaruka vidogo vidogo, thrips, chawa fulani. Kwa hiyo hoho mara nyingi mazao yote yenye nani hoho au wadudu ndio wenye changamoto zaidi. Lakini magonjwa ya kawaida, magonjwa ya fungus, magonjwa ya ukungu ni magonjwa ambayo kila mara yanakuwa yanashambulia zao hili la hoho. Kwa kawaida mkulima akiwa analima anatakiwa awe amejiandaa kuzuia magonjwa ya fungus, kwa mfano early blight na late blight pamoja na Cercospora leaf spots. Hivyo ni vitu ambavyo ni kawaida sana kutokea kwenye shamba lako. Unanielewa? Lakini pia wale wadudu ambao nimekuambia mites kwa maana ya chawa na thrips, wale ni rahisi sana kushambulia zao la hoho. Lakini sisi kwa bahati nzuri, au niseme kwa bahati mbaya, mwanzoni shamba letu hili lilipata shida hiyo, japo ni greenhouse, kwa sababu kuna ule utaratibu wa kuingia ndani ya greenhouse na kutoka. Kwa hiyo kuna utaratibu pia wa watu kuingia na kutoka. Wanapokuwa wanaingia watu, unajua wanaweza kawa wanakuja na vimelea vya magonjwa au vimelea vya wadudu, wanaingia navyo wanatuletea. Kwa hiyo tulikutana na changamoto kama hiyo kwa sababu hatukuwa na utaratibu mzuri au control nzuri ya namna watu wanavyoingia na kutoka kwenye hili shamba letu. Kwa hiyo mazao yaliyopita tulikutana na changamoto hiyo, lakini kitaalamu wale wadudu kuna namna ya kuwatoa, ikiwa ni pamoja na kutumia sumu Ambazo tumetumia sumu kabla hatujalima tena zao jingine. Kabla kwanza hatujatumia sumu, tulitengeneza njia ambayo inaitwa mabadiliko, tunaita crop rotation, kwa maana ya mzunguko wa mimea, ili kuhakikisha tunaua kile kizazi cha wale wadudu kwa kupanda mimea ambayo haiendani na wale wadudu alizini pamoja na juu. Alafu baada ya hapo pia tukatumia chemical kwa maana ya sumu ya kuwaondoa wale wadudu. Lakini kipindi kile tunafanya vile, hatukukuwa kwamba tunapanda tu zao ambalo halitusaidii. Yaani kipindi kile tulipanda mazao pia ambayo yanatusaidia kwa maana ya chakula na biashara. Tulivyohakikisha ile imeisha, ndio nimekuja kurudia hili zao sasa hivi. Pale kwenye interest porch pale kwamba tunatakiwa tunakuwa na nguo zetu za kubadilishia pale, lakini kunakuwa kuna maji pale yenye disinfectant pale, sanitizer pale. Nadhani sasa hivi sanitizer imekuwa maarufu, inajulikana kwa sababu ya janga hili lililo ambao nadhani mpaka sasa hivi bado lipo la corona. Kwa hiyo ile sanitizer inakuwa pale chini. Mtu ukiwa unaingia lazima ukanyage pale kuhakikisha viatu vyako haviingii na ule udongo ambao umebeba vile vimelea vya wadudu. Lakini utapewa koti ambayo utavaa na kujizuia mavazi yako kuhakikisha kama umebeba mayai na wadudu hautatuachia huku ndani kwetu. Kwa hiyo hii ni hatua baada ya siku tatu, baada ya kufanya tunaita transplanting, kuhamisha kutoka kwenye kitalu kuja hapa. Ukija hapa baada ya wiki mbili utakutana na kitu kingine kabisa, yani utakuta na picha nyingine. Hii ni hatua ya kwanza. Baada ya kukaa hapa kwa mwezi mmoja, itatakiwa ifungwe kamba ili isiwe inadondoka, isimamishwe. Na unavyoona, ukiona hii kitu hii unayoiona hiyo chuma, hii chuma inaitwa crop support. Crop support ni chuma ambayo imefungiwa hizi waya ambazo tutazifunga hizi hoho zetu, zinaenda kufungwa kwenye waya hapo ziweze kukua kwa kunyooka ili zisiingiliane, hewa iwe inapita vizuri, huu unapulizia dawa vizuri. Na umwagiliaji kwa kawaida, umwagiliaji wa mmea unategemea na hali ya hewa pia unategemea, lakini njia rahisi kitaalamu, kuna njia za kupima unyevu, sawa, so ili moisture meter zipo, lakini kwa kawaida, kwa hali ya kawaida huwa tunatumia njia za kiasili kama hivi. Ni unaushika udongo hivi, unauchukua, nikubana hivi, nikauachia, usiposambaa tunamaanisha kwamba hiyo umwagiliaji umefanyika, na hapo umwagiliaji hauhitajiki kwa sasa hivi. Hii udongo ningefanya hivi, nikaachia hivi, ukaona unaachika, maana yake unyevunyevu uliopo hapa hautoshi. Japo kitaalamu tunafahamu kwamba mmea huu, maji ambayo tunamwagilia hapa, maji yanayochukuliwa kwa ajili ya kutumika kwa mmea ni 10% tu, ila ule unyevu wote unatakiwa ubaki pale. 90% zote zinazobaki zinatakiwa ziwe hapa. Kwa hatua hii ya ukuaji wa mimea yetu hii kwenye greenhouse, kwa sababu tunajua hamna maji mengine ya mvua yanayoingia, mara nyingi tunatumia lita 1 kwa siku tatu. Sasa unaposema lita 1 kujua ni rahisi tu. Una tuta lako hili moja, una mimea ukihesabu hapo mstari mmoja kufika kule mwisho utapata idadi ya mimea, si ndio? Kwa hiyo unazidisha mara mbili, unajua tuta langu lina mimea ni ngapi. Unazidisha mara idadi ya tuta. Hiyo idadi ya tuta unapata idadi ya nini? Ya mimea. Hiyo idadi ya mimea ni idadi ya nini? Ya lita. Kwa hiyo unazizidisha zile lita kwenye tenki yako, utajua tenki yangu ina lita ngapi. Kwa hiyo nifungulie humu uzingie. Kwa hiyo unakuwa unamwagilia hivyo kila baada ya siku tatu unafanya hivyo. Hii hoho ukishaipanda kwenye tuta lako inakaa siku 75. Yaani kuanzia siku uliyoipanda wewe unahesabu siku ya 75 lazima utaanza kuvuna. Sawa? Kwa hiyo ukisia mbegu yako pale kwenye kitalu chako au kwenye seedling tray, itakaa kwa siku 25 mpaka mwezi mmoja, Baada ya hapo itakuwa tayari kuhamia shambani. Shambani tangu siku uliyoipanda, tangu siku ambayo umeipanda pale kwenye matuta yako unahesabu siku 75. Ukiwa umeitunza sawa sawa, maanake utaanza kuvuna. Unapokuwa unasia mbegu yako, tuna usiaji wa aina mbili. Tunasia kuna usiaji wa chini, kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu tuna wakulima ambao bado hawajafikia ile level ya kuweza kununua seedling tray. Kwa kuna usiaji ule wa kwenye seedling tray. Kwa hiyo ni labda nianze kwenye usiaji wa seedling tray. Tuna udongo kabisa ambao unaitwa soil media kitaalamu, ambao umetengenezwa kitaalamu kwa ajili ya kupandia mbegu yetu kwenye hizo tray zetu. Kwa hiyo ule udongo ni kwamba tayari una baadhi ya virutubisho vidogo umeshachanganywa pale, lakini umetengenezwa katika mfumo ambao ni wezeshi kwa ile mbegu yetu kuota vizuri na kuweka mizizi vizuri. Kwa hiyo mara nyingi mkulima anashauriwa anunue ule udongo, awe na ule udongo kwa sababu umepimwa kitaalamu na ni salama, hauna vimelea vya magonjwa wala wadudu. Kwa ule udongo ndo tunaotumia. Lakini kwa udongo wa chini sasa tuna njia pia ambazo tunafundishana wakulima wanatakiwa, kwa wale wakulima ambao hawana uwezo wa kuweka udongo kwenye tray zetu, wa kununua udongo wa tray, wanatakiwa watengeneze. Mfano, anatengeneza tuta lenye upana wa mita 1 kwa urefu wa mita 5, anatakiwa aweke samadi ndoo 3 zenye samadi ambayo imeoza walau kwa miezi 5, halafu achome. Baada ya hapo achome, akishachoma achanganye na yale masizi aliyoyapata pale. Akishachanganya na yale masizi, anatakiwa pia apige dawa ya wadudu pamoja na dawa ya fangasi ili kuhakikisha anaua vile vimelea vya wadudu, kama kulibakiza minyoo ambayo haikufikiwa na moto kule chini, kama kuna mayai yalibaki hayakufikiwa na moto kule chini, yanapigwa ile dawa ya wadudu, yanaenda kufa kule, yanapigwa dawa za fangasi, vimelea vya fangasi pale chini vinakuwa vimeisha, halafu ndipo atakaposia mbegu yake kwa utaratibu ambao pia mtaalamu atakuwa amemwelekeza.
Naitwa Spora Mlai, ni mkulima wa bustani ya greenhouse au shamba nyumba. Kwa kweli kutokutumia bwana shamba, kuna vitu vingi sisi hatuvijui, lakini unapokuwa na bwana shamba utagundua na kufuatilizia kila kitu kinachotakiwa, tofauti na vile ukiwa peke yako ukilima tu kienyeji. Faida ya greenhouse ni kwamba utalima eneo lidogo kwa faida nzuri, utaepuka wadudu, utaepuka kujishughulisha sana na shamba kubwa, ambapo unaweza kufanya shamba dogo kama hili na ukaona faida yake. Kwa kweli nawashauri vijana wajishughulishe, wapende kufanya kazi. Tunaona wengi wanaishia vijiweni, wanaingilia mambo ambayo sio mazuri. Wakijishughulisha na kilimo kitawapa faida, pia watajenga afya zao kuliko kukaa tu bure bila kazi.